Hakuna episode.
Mazuna manze.
Ah, check.
Nacheki juu na uboy.
Check it. We interrupt this episode because Mwaf has also traveled.
Yes.
Bana, mama.
Unacheki hiyo insecurity. So
And then you have to sell your music on the other side manually.
yeah, uende kiss
Man,
Lazima uchape rodi na
haga ya presenter.
manze.
nini. So also Kali is lucky.
Mi nakumbuka hizo lap.
Yeah.
Kali hata kitoa ngoma sahi sijui Khali Cartel sijui nini.
Manze awase.
Habishi mlango sijui station gani.
Person who actually signed it, it was signed using a left hand, and that was Uhuru.
We.
He left it there.
Yes, and he left it there. So if there's someone to blame ni Uhuru, but now no one wants to blame Uhuru.
He single-handedly left it.
Kila mtu anataka kublame. Yes, hii ira ingine kile imeduni, yeye ameongeza. Yeah.
But siku hizi kuna mahaters jo, una post ngoma hata ijapita dakika moja.
Russian.
Mimi nakumbuka kitambo for us ilikuwa hard kukutana na hater juu ni hard mtu akwambie negativity mbele ya
But still, tulikuwa tunabonga juu ya politics. Wacha niwaulize opinion yenyu. 'Cause Octopizzo aliannounce this week that he's going to run for MP wa Kibra 2027. Alafu ilikuwa nilicheki Boniface Mwangi alikuwa ameandika, "Kibra voters, Octopizzo is your best choice for member of parliament. He served Kibera well as a private citizen and now it's time you gave him a mandate to represent you in parliament. Octo ni mse wa nguvu. Go Octo, I'm rooting for you." But sasa najua wewe ulikuwaga a resident of Kibra ama you used to work in Kibra, sindio, at some point?
Yes, studio to studio, the former.
Alafu najua like right now una plan kucampaign ya Refiga, but do you think Octopizzo stands a chance?
We done figured you out.
So Octo,
Ah, ngori. But for real bro,
Yes.
yeah.
maze go Octo man, go sana.
Yeah.
The only thing tunaweza sema ni what, wasi wameenda huko. Wasi wameendanga, Jagu alienda, wasi walienda huko, unaona. The only problem, we don't know how to give back. For example, mimi sahi kama mi ni msanii na God anipatie chance ya kukua maybe a leader, niweze kukua kwa position fulani kwa ofisi ya serikali.
Yes.
Trust me, wasanii watafeel fiti. Walai. Wasanii watafeel fiti.
Campaign imeanza. Dr.
Tutakuwa na Hollywood, lazima tukuwe na Hollywood yetu.
Sita.
But hawa sasa wakishaenda huko, something happen, msee ananona, unaona kinini ya DVD hapa nyuma ya kichwa, ujakwisha. Msee akishaenda huko uone tu ka DVD ya kichwa hapa, msee amenona hadi ka DVD imetoka hapa.
CD changer.
Kwisha, CD changer. Hiyo kitu ni ina change hadi akili ya mtu.
No change, eh?
Kwisha.
Jemi nikiangalia poa, I think Octo venye niliona hiyo post jana, niliona jana by the nika the first thing that went through my mind ni anajua hiyo mtaa.
Yes.
So tuna hope tu venye tu Sita anasema, tuna hope tu ata uphold the cause yeye amekuwaga forefront man.
Of course. Afanye mambo. Yeah.
Hata ile time watu wa kiriot alikuwaga hapo, na haikuwaga ile ati hata niende nipige picha nionekane, alikuwaga fully invested in that hiyo mtaa.
Yeah. Course. Yes. Yeah. Alafu Octo namtambua kwa mambo za amependa sana kukua sana kwa ground, yani deep kwa ground. Unajua watu wajuangi sana like, but ule ni mniga amego deep sana kwa ground sana. Like ni msee anatambua talent from ground, because I remember when I was in Turkana a few years ago, Octo used to come to Kakuma, refugee camp. In short, ni msee ambaye si rahisi kupata mtu ako na talent, ako na maisha yake na bado anaweza kufikiri na ashatoka mahali anafaa kutoka, bado anarudi huko hivyo bado hata kama ni hustle, but anaenda huko chini, unaona?
Anaenda. Na ukitaka kujua hiyo kitu tunasema ni ukweli, unaonanga vile alikuwaga na bitterness, saa ingine wase wanaonekana ni besties, but wanasemanga we si wa hii mtaa, we ni wa mtaa siku gani?
Yeah.
Hatujai kuona mtaani, unajua.
Yeah.
Ni same thing nilikuwa naona vile Paka alikuwa akiaccused juu ya dem, ni mrili ni songs mpaka alikuwa anasema na mkiendelea hivyo mtaisikia nikitoa Brenda keep your head up ingine juu ana believe Kenya anaimba ile design anaweza jitetea na ngoma yake.
Yeah. Yeah.
Tio level Octo alikuwa akipendaga kuambia hata seka kina hasa kwa sema ni wa Kibra na yani wewe unakuwaga mtaa gani? So akisemanga hiyo kitu unasikianga venye wewe sema na ile pain ya wewe hata ukuagi huko na watu.
Yeah, wewe kuangi hapo.
So I think akona hiyo kitu sana na mimi naweza taka kuona, but right now what we need is change, man.
Oh. Ina make sense.
We need, mimi
Yeah.
Yes, we need change.
na feel na need new faces.
Though nilisema hivyo juzi, kuna best yangu akaniambia kuna, sijui aliniambia ni kaunti gani imekuwa ikichangingi watu, hakuna mtu ashaipiga term mbili lakini hakuna maendeleo ishaifanyika. So pia
Yeah.
I think ni Nyeri ama.
inakushow tu ni msee akishaingia. Aliniambia sijui ni hizo side za Central huko kuna kaunti ushinda imechange lakini
Hata Kiambu.
Nini governor?
maendeleo haikuagi.
Yeah.
So I think ni values to
Pia Nairobi is the same.
Yeah.
Kiambu one term. Inakuanga ni one term.
what.
But I think hata Nairobi,
Si Nairobi pia waga the same one time. Yeah.
So I think mtu akiingia tu hiyo
I think it's its most populous towns.
Wow.
kitu ya kuchange ndio noma. But I think sahii tume go through alafu mi napenda unasikia hata mahali baba alitufikisha na mahali imefanya wasee wameona damn, yani sahii ni all about us kutoka ni sisi sasa tuendeleshe hii kitu.
Mm. Mm.
So mi na believe sahii wase wata uphold values, wase hata ka kina Jalas, akina Eric, akina Babu, I think by now washa feel inspired in a certain way by just kurealize jukimi kama hiyo siku ya baba ilinihitilia design ya yani unaweza shinda umefaitia wasee na ishe tu bado kaa kuna wasee wengine hawajakushow uko sawa, so endelea tu, we do tu whatever unaweza do, cause humanity ndio maana uliona hiyo love yote huo msee na hiyo emotion wasee wako nayo mpaka wa leo ni cause of what he did.
True. True, man.
Kumbe hizo ndo vitu zitabaki.
True, man.
Yeah.
Kuna aspect ukiangalia life even as a politician utaacha kusanya if really you are a, but jua wase wagatuma politician hiyo jina.
That's the reason nasema me I don't like a man. Me, I think ita tu leader.
But you don't have to like them, but you have to participate in the political
Yeah.
Lakini lazima tu participate.
process.
Ni true, bro.
Yeah.
Very true.
So, but wacha niulize juu hii story.
Africans.
So Andrew Kibe alikuwa ameandika hivi, na nataka your two cents on this. "One day you'll look back and see that Gadaffi, Idi Amin, Moi, Saddam Hussein and Hitler were the actual heroes in the story, but we will never be ready for this conversation." So mnafeel nini juu ya hii? I know nothing about a lot of these people, but I know something about Moi.
Okay, about Okay, me about Gadaffi. Okay, when you speak about, like leadership and making people's lives better and stuff like that. Because I remember Gadaffi mazee, watu wake walikuwa wanatumia gasi ya bure, walikuwa na stima ya bure, walikuwa wanalipa like they were living very good life, unaona?
Yes.
So to me about Gadaffi kuna questions, but hawa wengine, huyu mwingine isipokuwa maziwa, hizo zingine siwezi tambua sana. Huo msee bro, mi nakumbuka tukiwa kwetu Rezi mazee tumechill, eh?
Unajua
Tuna supper ishatengenezwa, omena fresh nini nini, familia tumeketi chini supper kitu saa 2 bro, tunasikia tu boot ingia kwa mlango pu maviboko, ati polisi wanafanya msako, ati msako bro, ati kuna kijana kalinini polisi hapo hivyo, so tunamtafuta, munamtafuta sasa sijui kama unanipata.
Yeah.
So me about Moi, kusema kweli, me apart from maziwa, that's it. I cannot speak much about that.
Okay.
But about Gadaffi,
Okay, Gadaffi tunakubaliana.
yeah, I don't know about
Rezi, sikia hiyo list: Gadaffi, Idi Amin, Moi, Saddam Hussein and Hitler.
mi naona mi kuna kitu moja naweza learn from our say, they loved their land in whichever specific places walikuwa.
yeah.
Walikuwa tu hawataki invasion ama mtu anakuja ku sijui kama wangeendelea kutreat wasee kama fala.
So Moi alikuwa anatupenda?
Moi mi na believe alikuwa anapenda Kenya.
Ai, okay.
No, Kenya as a land, not as a people,
Na mi nasema as a land, like mi sitaki mtu akuje huku kuambia watu wetu
as a land.
Huyu ni si mtu anapenda Kenya, huyu ni mtu anajipenda.
anything.
Okay.
Unaona, as in natry kusema they saw something that maybe approach yao ya kuiprotect ilikuwa wrong, but walikuwa wanatakaga wananchi wabaki mafala vako fulani. That's why unaona wasee kaa kina Raila wenye walikuwa na try kubring democracy na eventually ikakam kwa na multiparty and nini, walikuwa maenemi wake.
Walipitia manoma man.
But ni wasee, mi na believe the land and hata kama ni for selfish need and everything, juu mi na believe kitu moja, ukiniuliza naweza penda president anapenda wananchi wake
Yes.
kushinda afadhali hata akue, not to say it in a bad way, but afadhali akuwe dictator lakini anapenda wananchi.
Kama jamaa wa Singapore.
Sijui kama na explain poa, but unaona wase wengine uwagani, unaona for example Escobar si ati alikuwa leader, but point gani alijam venye alijaribu kwenda juu kuna wase wengine walikuwa tu, kuna presidents wengine walikuwa busy tu, The moment aliingia pale kwa parliament, akanyimwa kuingia ndo endelee na mboka yake.
No, mi nakupata.
Ile shot yenye kwa ile movie, ukiongelea movie huku anatoka na tai mpaka anarushia ule msee, anamwambia, "You are part of history." Kuna msee alimpea kitai akiingia, na hiyo ndo time Escobar alijam, akatransform, akakuwa msee mwingine, akaanza kumada tu wasee juu alikuwa ile ya sai gava imeamua, juu kuna wase wengine uingia hapo with the notion of me, I want to do business. Na tuko na maleaders wengine. Hata nilikuwa nasikia Obama alikuwa anasema ati alikuwa anafikiriaga kitambo kwa hizi maroom za kawaida ndo kuna wase wa smart na mafala, but alikam kurealize hata presidents wakikanga hivi kuna mafala na kuna wale wana make sense.
Si ni ukweli. Yeah.
So mi naweza sema msee ka Idi Amin, hata wa Uganda I'm like, cause apart from just being a Ugandan and everything, alikuwa na mada wasee.
Yes.
Yeah, kulikuwa na vitu zingine alikuwa na do, but now speaking largely, they were protecting their land juu vita ilianza saa ile kuna mtu mwingine alitaka kuingia hapa kushow wasee form, but siwezi sema ni wasee walikuwa wasee wafiti pia.
The guy alijiita the king of Scotland.
Unaona, ndio maana wanaitwanga madikteta. But bro, hebu turudi nyuma tuangalie
Yeah.
Hey.
what would have been Uganda if Idi Amin angeendelea kukaa. What is the difference between Idi Amin and Museveni?
Of course, Uganda is a piece of shit, and like, but it still be a shithole, a shithole country, because hii story ya dictatorship, me of course, hii story nilikuwa nataka tu tuiangalie from the perspective of Andrew Kibe, because Andrew Kibe, one of the things that happened online is people made him one of the greatest thinkers in Kenya.
Yeah.
And mi naitagwa hater because I don't think. I think it's a nigger who tried a few things and then found out that the easiest way to get young people is to tell them that women are their enemies and tell them that they're above.
But a nigga who speaks, unaona kama wewe una speak mind yako at any given time, even hata ukikaa back we watch, unaona okay, ama ukithink back unaona, ah, nilisema hivi jana lakini nimefikiria, nimeithink through. It's also always good sometimes to just speak your mind instead of unajaribu kusort intelligence fulani ndo ukae, but really ni kenye ubelieve in.
Yes. Yeah.
Juu mi hawa so umenitajia sioni ni kama walikuwa all on the same trajectory.
Yes, like hii list nikiangalia, I just see someone who's full of shit, who's trying to rile people up. Gaddafi, we can make an ini for that because there was a lot of free stuff in Libya. Nacheki. And as soon as that ended up, even black people waliend up wakienslaviwa as soon as Gaddafi alidedi, sindio? And Gaddafi wanted an African currency. He wanted to free us from the dollar.
Yeah.
So Gaddafi, we can argue. Idi Amin alikuwa anachukua crippled people anarusha kwa ocean.
Bana,
Nacheki.
Idi Amin ni blada.
Being born crippled is not something you choose. That happens. Israel ilikuwa ina believe that kama uko disabled hawezi saidia society, unarushwa kwa ocean. Ilinyang'anya Wahindi property zao.
So these are actual facts.
Yes.
Yes, these are
Idi Amin alifanya sistangu wako wanakula
Ilinyang'anya Wahindi.
Okay, like
fish. Juu alikuwa na imagine fish zimekula, so alitupwa Lake Victoria.
Skiza. So tunaenda step by step.
hizi ni story, hizi ni
Saddam Hussein can be argued also. Saddam nini?
Yes, of course. Yeah. Also,
Interest was
Mi nimeona mpaka
Iraq.
in the West.
yeah.
nini yake juzi, documentary yake juzi tu.
Yes. Iraq was a very secular society. Iraq madem and Saddam madem wangevaa jeans, wangetembea haga ikionekana. Ilikuwa like he allowed them to live.
To live life.
So yeye, they wanted oil ya Iraq. So yeye tunaweza nini? But Hitler kilikuwa kimtiaji.
That one is well known.
Unacheki?
Ah, ule ni mtiaji.
Hakuna argument to be made.
Hitler is the white version of Idi Amin,
Ule hata tusiongee, ule ni
Si ndio?
but also unajua pia hii si ati the country also developed na nini, but he also did
But yes.
the worst things possible.
Did the Jews dirty.
Yes. But sasa mi nataka
I think kwa hiyo list you guy, hiyo list kama
Hiyo list
tuconcentrate na
kuna
inafaa
Moi.
fala, kuna maybe smart
isplitiwe.
Hiyo list ni ya ufala hiyo.
dictators, wanaona while I'm at it hapa I still want. Unajua kama nini ni supremacy, like unajua kama ulikuwa shida ya nani ilikuwa kama wewe si German, you don't have a voice in this. Na yeye alikuwa anataka tu ku take over the whole world. Kama ni wewe ni because you can't go to war if you're not even making your own weapons. Nacheki. So you had to be even kuinua institutions zingine. But we have someone now kwa hiyo list, even institution zilifunga. Nacheki.
Tunaongea Moi sasa.
Moi sasa.
Yes.
Moi hata kama alikuwa anapenda nchi, where are you seeing, what's the pride of seeing the cases of poverty rising day in day out? Na unasema you have love for that country. Unasema watu his own problem was KANU.
So kuna smart dictator.
His own problem was KANU.
Kuna smart dictatorship.
Yeah.
And sijui hakutakuwa na chama ingine.
If you ever dared to even question him, you are met by a Mercedes Benz truck somewhere in a highway and you vanish.
Mali huko.
Hakuwa anataka even other regions. Systematic and development of areas zenye hana support.
But then again,
Kuna places zingine
Hata ikuwa hivyo, unajua hiyo tukiput hivyo tunaput nikaa kulikuwa na development. It used to take mimi from Nairobi to Kisumu used to take me around 10 hours because there were no roads. These roads were not even, hata Kericho haikukuwa na barabara.
That barabara was bad.
Hii barabara smooth kabisa, wasona notisigi.
Kwao.
Ushai notice vile ukifika pale Nakuru kuna iko na mtu piga hivi ukienda Kericho na ni smooth kabisa. All this happens after multi-party politics. And kitu moja ile wase usupport Kibe waganayo is when you question the dude, they call you a hater, like you're hating on the dude. They'll come up with bullshit ka ati mi ndio nilifanya the YouTube channel was pulled down. Najuaga that nonsense. But it's nonsense based on shutting you up so that you don't question this. This is bullshit.
But unaona hizo names umesema.
This is bullshit put across as contrarian views, where you say something so ridiculous. Moi was so bad for this country that all these roads tunatumia saa hizi came after 2002. Try to imagine if we were developing from the 80s.
If he loved the country.
Tungeweza kudevelop from 1970, where would we be? Hiki kimsee kikuwa kinaiba tu, kinaiba mtoi wake ana najisi na anaua watu, si Julie Ward. Alafu unakam hapa kutuambia he was a hero. Why? Because if you say this as
No, I don't think Kibe is that of an idiot. I think anatupima. Unajua vitu zingine.
see, but kuna kupima zingine zinaudhi.
Unajua ni ujinga.
Nikwambia kwani hizo kupima uniudhi? Cause when you challenge it unaitangwa hater.
Ujinga.
They can never argue back fact for fact. Nakwaga we ni hater, we ndio si majuzi alikuwa na spread rumor ati mi ndio nilifanya hakurudi YouTube. Nacheki. And this nonsense pisses me off cause I want you to be able to back your bullshit. Don't just be a contrarian. Musemaga I don't believe in God and I can back it with facts. I don't say it to be a contrarian. Kuna raya ufikiriaga I say it to be a contrarian.
Yeah.
I'm not trying to be a contrarian. I just tell you this is based on what I see. Hakuna mtu yote huko juu, we are alone. Sawa?
Yeah.
If I say na
Alafu pia on the flip side, people should know, sorry kwa kukat, people should know the story, man, cause unaona kama si tuki reign ya Moi imeisha 202, hiyo inamaanisha mse alizaliwa hiyo time sahii ako 23.
23 years.
So mtu ako 23 hawezi kuwa anajua shit, anaweza kuwa tu maybe kama ni msmart amesoma.
nao ndio anainfluensiwa ni hivi. Akiambiwa hivi na umse 'cause ni hero wao, they believe the nonsense.
Hata hawajasoma hawa watu kwa vitabu bwana.
Yeah.
Sisi tulisoma hawa watu kwa vitabu shuleni.
Yeah.
Them
They believe the nonsense.
But it's a list considering tuko na wase even greater in Africa, kusema ati those are the list of people unaweza tuambia ati siku moja wanaweza kuwa seen as heroes.
Zi.
Ni list ya kipumbavu. Na ni nini, it's one of those things ile I have a problem with it cause inafanyaga nini, unajua hii space iko, hii, especially the podcast space, I think we should also back things na facts.
Yeah.
Isikuwe tu ni just emotional bullshit. So nachikigezi mafala cause unachiki kama kitu moja Kibe waga na live nayo ni lazima utagongewa.
Yes.
Nacheki? Hii lazima utagongewa, unasikia kadem yako work kwa hoteli utagongewa, kadem yako work kwa airport utagongewa, kadem yako work kwa ndege utagongewa. A 20-year-old kid hearing that will be very insecure with his girlfriend and might end up hitting the girlfriend because anafikiria nagongewa. You understand? And then you'll be like, it's comedy. No, it's not comedy. It's no longer funny. If you're making these 20-year-olds, because they don't understand. A 20-year-old understand that madem wanapenda ngono. Understand that madem nini, na understand pia kuna loyalty. Understand that hii story yake ya kwenda kudinyana nje, nizapata dem hataki kudinywa nje. Si ndio? Na pia unaweza dem yako na wako chacha na unagongewa. When you tell these young people that, they start believing. And that's why I notice saizi, I think kulikuwa na statistics za states that saizi states has the highest number of over 25 males who are virgins. Why? Because with the rise of masculinity channels, na hizi channels zina push, maboi wameshindwa kukatia because wana approach madem na very negative nini. Sisi unajua tulikuwa tunakatiaga madem, ulikuwa impressed unakuwa tukianza show.
Ulikuwa na raha kusikia dem ana blush bla bla bla.
Yeah.
Sahii
Unakuwa
Manze.
Hata
hawabembelezi jo.
unacheki, unakuwa tukianza show
ukilengwa uko like, sawa.
Sahii ni
Manze.
umsa alikuwa anabongazia vile madem beautiful creatures nini nini, unacheki.
How they are.
Yeah.
That's how si tuli grow up tukijua madem ni This nini, toi wana grow up wakiambiwa kwenda wanapenda tu do na kudinywa na wasi wako na do.
Manze.
Mseka huyu anakamna attitude hata atakatia. Sisi tuko nakatia, anakukataa.
Uko like sawa.
Bro, juzi
Unakatia dem iko outside your league.
Manze.
nimefungulia dem mlango akadhani mi ni Jesus. Anashindwa, kwani kuna vitu kama hizi zinaendelea?
Yeah.
Unajua? Anashindwa, huyu ametoka wapi jo?
So nacheki, so watu wakionaga kwa nini mufight hizi vitu, muzifight juu ya they actually end up na consequences. Niko nimekapa na dem fulani anaitwa Queen Gathoni. Alikuwa anasema alikuwa married to this dude and this dude was so insecure that the first thing alikuwa na do ni, kuna time ati dem alikuwa anapendaga Manchester United, so kuna time Manchester ilikuwa inacheza, alafu akaandika kwa status yake, alafu boy best ya chali yake akacomment, alafu ye akamreply. Hiki kilika kumpiga kwa hao, unadinywa na watu wengine kwa nini? Kwa nini unadinywa? Achiki, na hiyo niyo insecurity ya unagongewa.
Yeah.
Mna understand? Wase useparate vitu sana. It's the little things. If you plant a seed in someone's head that every time dem yako hafai kuwork job cause akienda kwa ofisi utagongewa, you become very insecure. Na try kuimagine personally if I was ningekuwa 20 year old and this is my hero and he's saying such stuff, yeah? Because me, my heroes were rappers. Na rappers used to tell me about nini nini nini, nacheki, and it shaped the way I look at stuff.
Yeah.
If this was my hero, saizi mi wife work, sindio? Na kuna time mpaka wife travel, anaenda other countries. If I was this insecure motherfucker, ingekuwa wife jua anatoka traveling, anaenda ofisi akiwa
Manze.
Hakuna episode.
Manze
nacheki juu ya na uboy.
Check it. We interrupt this episode because Mwaf has also traveled.
Yes,
Bana, mama.
unacheki hiyo insecurity. So ukiambia se
By the way, kulikuwaje?
Yeah.
Nimeona juzi umekuwa ulikuwa SA?
Ah, ndio fala.
nilikuwa ese, yeah. But yani
Hawachezi Kenya, obvious.
yeah?
Ulisikia Kenya yote mahali?
Azizi uko na shughuli azizi, but
Nilikuwa nauliza dem fulani juu ya Nigeria, nani actress bana wa Nigeria. Namuuliza, ni Kenya na artist mazee hajui. Namuuliza mpaka nikamwimbia the most popular songs zenye nadhani zinaweza kuwa zime crossover. Nikaona ni kubaya. Hao kwa wanacheza almost 97% ya Suluhu kwa radio.
Wana nini, nasikia kati the only thing aucheza from Kenya ni Sauti Sol.
They.
That's the only thing utapata, 'cause unajua akina Bien wamefika level sasa you can't ignore them, so utapata wanachezwa once in a while huko,
True.
Na mwafu nilitaka kuuliza apart from, acha sasa sijui tuko podcast sasa.
but apart from that hataki story yetu.
Nilikuwa nataka kuuliza apart from tuseme sasa sisi, unaweza name top 5 Kenyan all time wako?
Top 5 Kenyan all time. Number one, raya kila come to rappers, number one nitapatia Kali. Kuna raha za kwa mwafu aga una nini unaka Kali, tukue tu honest, rhyme schemes, ikikame to rhyme schemes kuna msee usha notice, come to rhyme schemes, come to flow, ikikame to like can do the deepest song juu ya life yake, then do the most bullshit song juu ya anything.
Yeah, man. Yeah. The whole package. Yeah.
Alafu if it's come to rapid raps, anaweza do rapid raps, alafu kitoka rapid raps anaweza do other shit.
Mm-hmm. Dead.
So ikikame to that, ni Kali ni number one, no question about it.
Mm-hmm.
Number two nitapatia Vigeti jo ile project alifanyaga. Anga ile project yake ya ilikuwa gani, ile project ya 2015 ya Vigeti ilikuwa gani hiyo, plus track record ya back in the days. Na ni msee najua if he had made money from the game, we'd have seen more of him and we'd have seen another level of him.
Yeah.
Yes.
Yeye ndo alipiga ile ya nini Kachai Jaba, ile verse, one of the legendary verses.
Yeah. Uh-huh.
Yes, so inaweza kuwa hapo. After hapo sasa number 3, 4, 5, hapo sasa ndio nita struggle. 3 naweza patia Bamboo, because Bamboo before, and I don't blame Bamboo for selling this bullshit that he sells. Siku hizi yo sell nonsense, eh? Unajua hizi vitu ana sell siku hizi za sijui alilala na nyoka, wife wake alikuwa na dara hiyo nyoka kwa haga.
Movie.
Unajua hizo bullshit hiyo sell. Na understand, and I understand he makes money with that. Ile time alikuwa na do what he's best at, which is rap music. Ni ukweli jo.
Alianza kupiga hizo story.
What he was right, what he was very good at was rap music.
Yeah.
But did people give him a chance kwa rap?
Yeah.
Wasalimpatiaga chance?
Hiyo time kwanza alikuwa.
He didn't earn any money from rap music. So sio ni number 3. Number 4, 5, 6 hapo sasa I'll just put people but not in any order. Unajua, so hapo neza sisi neza nasema neza put, neza eka Scar, neza eka nani tena ameni impress sana from hii generation ya saa hizi.
Kwa hivyo generation ya sahii hakuna mse una feel.
Okay, shit.
'Cause hiyo pia na feel like kuna wase because of the body work ama
Nikisikia hiyo list yako naona uko
the work, the body work yao, kuacha mse kama King Kaka na kuacha Octo out of your top 5 because of their nini, the body of work ama the what is it called?
Yeah, yeah, body of work, yeah.
Yes, it's very tricky for me. That's why naweza sema au top 3 naweza waweka cause of, not even because of the body of work, but because of your just lyrical whatever walikuwa naduigi vitu zingine zinashindwa, like how the hell do you do that?
Ah.
And for Khali, I'll always put him up as number one cause pia yeye ndiye alituonyesha the American style of rap, ya rap can make you live the softest life possible, kuzaa wengine nimewaweka but hakuweza kufika nayo hiyo
Yes.
They didn't benefit fully from.
level. They didn't benefit fully from hiyo, understand?
Yeah.
Like hakufika.
So mtu anaweza fanya madha asikie mtoto wake anataka kuwa msanii amsupport juu ameona nani aki.
Amecheki hivo, but sasa afterwards ntaseti Juliani hapo 'cause Juliani pia alipeleka rap mainstream to a certain level, nacheki lyricism mainstream. So hapo siwezi wa put in any order. Kuna wase wale siwezi put in any order, so itakuwa ni hivo ile like yeah, sijui ka hiyo list ina make sense.
Ah, noma. Nilitaka sana kujua.
We list yako,
Nikisikia naona kuna hiyo inclination ya Emir number one rapper wangu Kenya waga Kitu Sewer.
we number one wako nani? Yeah, okay.
As in juu tu alikuwa anafanyanga na shindwa. Jamaa upenda mse ufanya na feel amesikiza amefikiriaje hii.
How did he come up with that? Okay.
Afu Dubis cause of what mi na feel pia nadwingi kwa rap zangu, as much as I go lyrical, mutaka pia nitupe who humor nini, unajua Dubis akona hiyo aspect ya kujua kubring.
Yes. Yeah, humor. Yes. Yeah, nakuwaga na some Redman influence. Yes.
Kwanza vile alisemaga huo mchizi juu achana na yeye, hata angekuwa mlango usibishane naye, yani vitu kaa hizo sasa sema line, lakini una feel kuna
Yeah. Yes. That was dope.
Yeah, man.
hiyo.
Okay.
Then
Oh shit, kusaizi pia Nyashinski, man. Damn, like I think Nyashinski anakuwaga underrated as an MC, but that motherfucker is an MC.
I think mi reason I think ni juu tulimjua off of a group, so hiyo kumsingle out, wase usahau kumsingle out as a
So wacha ni change list yangu. Number 4 yangu ni Nyashinski.
Nyash ni bad, Nyash ni bad.
Alafu Nyash ni msee nimekaa mkuju like afterwards, unajua ile like when you're nini now, when you can sit down and listen to someone like mwaga like damn, ka hii ngoma yake ya last year ilikuwa gani hii ngoma ya sijui something in the fifth harmony or something, utazoea. Fuck, hiyo ngoma jo omse aliko ham. Mi wasengi watashinda kwa musemaga Khali number one kwa nini? Hiyo dude imefanya vitu zingine zile I don't think ile time ile Jay-Z vile alikosana na nani, J walikosana Dame Dash, alisema go make another Hove.
Hiyo Dem Dash.
When are we going to see the next Khaligraph?
Go make another one.
That level of success through rap music, when is the next time tutaona hiyo? Let's start making wild guesses. Like we've had very big hits, we've had even people with bigger hits than him, yes. Tukiangalia Boutross na Angela, I don't think kuna ngoma ya Khali ishai blow up all over the world hivo, sindio?
Yeah.
But tushai see that level of success in Kenya, and are we ever going to see it?
Amejipanga fiti.
And not just the level of success, but still ukiangalia rhyme book ya hiyo ninja jo, alafu angalia wase wamewak nayo.
Yes.
Umse atawak na mse wa Nigeria, alafu kama wafanye ngoma na Mbogi Genje, na hiyo ngoma Mbogi Genje hata follow the same rules za si ataduna sheng ingine ya street kabisa.
Yeah.
And the reason I was telling you, hata yeye nilikuwa nakwambia ako hapo kwa hiyo juu one thing na respect nayo sana ali bring for hip hop, alifanya wasa wakaweza anza kulipwa venye si tulikuwa tunalipwa.
Yes. Yeah.
Cause mi nakumbuka nikiingia jo, wasa wa hip hop wako wana get shit, man. Hata ndo jiko na askipi side ingine alikuwa anabambika vile alikuwa anapata mashow na wase wa wapi bado wako ile ya unaona. So yeye ameenda Kisumu anapiga show juu tumeimba ngoma fulani ukishia club, walido tracks kadhaa pia na sita. But for him, his experience about that ilikuwa ni hip hop haikuwa na shit. They never got the value from, walikuwa na have kushuza mashati, watembe na maCD ndo wapate hiyo do yenye mi nilikuwa napata within 30 minutes ya kuperform mahali. So I think Khali amewaduia hiyo kitu and mu respect saa ingine wase wenye wame transform the game in that way. Ndio reason hata mu respect Jua Cali regardless of nano nini, regardless of where they are right now, but walifanya wase wakabelieve, kumbe tunaweza do ngoma na hivi tu venye tuko mtaani.
Yes. Yes.
'Cause see, before that our say tulikuwa tunaona akina Eminem jo, akina 50, Alafu tuko na believe hizo vitu, so tuko tunafikiria, tuko tunajuanga wasanii wengine wanapimpiwa, hii ni video, hii ni nini, tuko tunajua lazima ukuwe na hizi mandae ndo hata uimbe.
Yes.
But the moment niliona Nonini na Jua Kali mtaani jo, jamaa ule anasema ule jamaa wa ndondo bana, ile naona hizi ni vitu ziko jeri, as in walifanya wase waka believe. And even me personally, ile kutaka tu kuwa msanii, nishike open niandike, ndio ni inspire tena watu wote wenye mimi nime inspire later.
Yes. Aya.
Nipe ndondo nishute.
By the way, unajua ni line yake?
'Cause pia ikikam to nini, like rappers that actually went mainstream and made it mainstream, of course wanajua kukuwa hapo jo, 'cause like ulikuwa the guy who still had hits and was still lyrical. Because unacheki hiyo time pia, one other thing that used to happen is you had to somehow dumb it down to a certain level. Does that make sense?
Yeah, kweli.
So kuna watu nilikuwa nasikiza na feel like this has been dumbed down just to
Yeah, na ni juu mi nikifika kwa game, mi nilikuwa inspired na wase wa hip hop na kushow, but nilikuwa na lifestyle ya wase wa genge, but nilikuwa napenda hizi beat za so niseme kapuka, cause musema Africa tuko na sound moja, hiyo the dance tuchika tucha, but every country has their own tempo, alafu wanaipea kajina. So for me kufika kwa game nione my rapping style was ndaandika kama mse wa hip hop, hata kama naandika ngoma ya club ndaishua tuna go lyrical, hata tukiwaga na sita naandika hivi na hiyo bado yani tuna juu lazima tuhakikishe jo umeka bar fulani.
Lazima ikuwe na kabounce fulani.
Then on the beat wise now ndio nikiform hiyo kitu Jipuka, ilikuwa genge, hip hop and kapuka, now taking the most popular in Kenya, ndo niliform hata ndo Tichi sound hivyo, ndo all the other songs zi sound hivyo. Now ilikuwa inabidi collaboration with, ndio maana unasikia ngoma kama Mambo Marefu, ukienda kwa comments watu wanasema hiyo ni mkono ya sita, msitu enjoy, cause that is that sound we create, the sound that was created by the elements of tunataka hii beat igonge hivi. Then now Steve hakuidu sana, tulifanya like two songs, but actually it wasn't like ye alikuwa na venture more of tunataka hii kitu kia kidancehall shape hivi. But when I linked up with Sita from 208, yani style alishika usukani from Ashu Ashu to all of my biggest hits, creating that sound yenye wase uhepa sana, but mi nafeel hiyo ndo sound wase wakisikiaga wanaonanga hii ni unique to us, hii kitu huwezi enda country ingine uisikie. But sa unajua tu kama kawaida, it's always some bullshit, watu wataki hiyo ndo ikue jina kwa sababu wanafeel
Visita beat zako zinafanana.
kumbe hiyo ndo identity.
Hizi beat zinafanana. Come on, reggae inafanana since.
Ama piano, hata amapiano inafaa, hata Lingala.
Acheni ufala nyinyi. Ati visita beat zako zinafanana. Really, dawa ya moto inafanana na Dumbala.
Ah, wasiobonga shit, I think.
Surely Dumbala inafanana na mapepo. Acheni ufala.
Kenya lazima ujue tu if someone can't beat you akujoiningi.
Tujue tu difference.
Can't be you akujoiningi. So wewe kubeat tu.
Na imagine hivyo ndo mi nilikuwa nafikiria nikiingia kwa game.
Hiyo that
Hata mi nilidhani ati maybe akina Jua akiona na rap hivo mazee watabambika, kumbe ni noma. Juu mi nilikuwa naona hip hop, naona when they see anyone
Yeah, ni noma.
Yeah.
ana embraceiwa.
Mutu, you see like majuu na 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 haikuanga, but everyone is like na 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 hakuna mtu anasema you stole my flow, umeiba flow yangu.
But sasa kwa watu wa 90s wakamejam na hiyo story.
Man.
Ukuonaga Snoop akidu interview.
Alikuwa amejam.
Da, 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 da.
Yeah.
Get the fuck with that bullshit.
But you see, kila mtu alienda akafuata hiyo style na everyone wakaifanya.
Yeah.
But sasa huku mtaa ukifanya na ufanye, badala mtu aone hii kitu inafanywa. Huyu msee naye sana do hii kitu sana.
Juu at the end of the day musema even as an artist, never stop being a fan of music. Hiyo ndo kitu mi unipush, cause mi bado mi urudi kuwa fan, ndo narudi naona na huu Cods anafanya nini jo, naanza kujua watu wanampenda si mafala.
Yes.
So kama an intelligent person ndachukua what I feel she's doing right, ni
Yeah.
Yes.
incorporate kwa rap yangu sahi na niendelee kuidu na wase hata understand mbona Rezi bado anaweza rap na tusikie ni kaa tuna relate. So even Eminem album yake, I think kuna album ya Ngemendo alikuwa part of intro na amemwachia kaa 48 bars sijui. So ndio Eminem adu hivo, anajua there are some, si wote, kuna wale wanaidu right. Kuna mse akifanya hii style ina sound right. Ni kama venye Jay-Z alisema kila mtu anyamaze, T-Pain ndo afanye auto tune. Alikuwa na feel huyu mse anajua kuido right, unaona.
Alec.
Yes.
So I think not everything that happens new ni bullshit. Una need tu kuunderstand wase wanapenda hawa watu ni watu fulani.
Yes, the death of autotune.
Yeah. Hiyo ilikuwa mbaya.
Kuna time Jiga pia alikuwa ameanzaga za ovyo tu. Hiyo raia inaamkaga.
Aye, lakini amekuanga na za ovyo since DMX.
Yeah, alikuwa anaanza nini? Iko Nini, nimeinterrupt show kukuremind juu ya Lemfi. Kama uko US ama Canada na unataka kutuma do Kenya, register kwa Lemfi ukitumia promo code Ekonene. Hii itakuguarantee $20 cashback on your first $100 transaction. Alafu pia time una register, make sure umetick the two check boxes za notifications ndio ukireceive info about amazing offers through newsletters. Na pia usijali, Lemfi hawatumagi hizi maletters za, yani unajua, like ma messages za kipumbavu. Pia usisahau, every time una transact $50 and above una earn points, na the more una transact, the more points you earn, and you can redeem them as cash ile time unatuma pesa. Alafu pia kitu nanibamba kabisa ni saizi ukitumia Lemfi unabaki umelipa pay bills na till numbers directly. That means unabaki umehandle bills za maparo wako ukiwa hizo maside za States ama maside za Canada. Alafu pia we mwenyewe as a Lemfi user, baki umetafuta ile button imeandikwa get USD $20, ubaki umeinvite mabeste zako, na ukiinvite mabeste zako on their first $100 transaction unapata pesa ngapi? $20 cashback. So unangoja nini? Baki umechangamka, ingia Lemfi. Lemfi, international payments for everyone. Iko Nini. But tukimalizia, acha niulize, Singapore passes law allowing caning.
Mazee, mi mtaki kusikia my top 5, man.
Yeah, okay.
Yani mmekataa yani.
Twende.
Sa patiana, patiana.
Twende.
Mazee, akina Mwafu wamekataa nisiseme my top 5.
Azi, tupatie top 5 yako.
So mi my top 5, oh, umesema apart from CC.
Yeah.
Yes.
Okay. So hapa hivi mtaani, naweza sema number one kwangu watu unajua hata ko studio Kitu Sewer kama kawa bro, hakuna mtu sidhani kama kuna writer yoyote anaweza approach Kitu Sewer. I don't think so.
Yeah.
Number two, Johnny. Period. Like, yes.
Yani Vigeti. Okay.
Period. Sasa tukishaweka wawili huko juu, sasa tumejua from back then tuko na mabuda.
Okay. Okay.
So tukikuja kwa hii generation sasa ya yenye sasa sisi tumegrow nayo pia tukisikiza, naweza, I don't know why Kolo stopped, but naweza chukua Nyash, si ndio?
Okay.
Naweza chukua Nyash au ni watatu, alafu nichukue Ecstatic.
Yes. Okay.
Yes. And then I think ni yes,
Ecstatic ule dem.
Okay, number 5.
Octo.
Okay. Sawa, sawa. That's good. That's good. Ian, local.
No. In terms of rap,
Yes.
Damn, I'll put one of the best albums.
It was number 5.
One of the best albums.
Number 5.
Oh, number 5. Number 5, I would put who's this guy? Anaitwa Jumse. Tumemention tu sahi. I would put
Toxic.
Amedu nini?
Nyash.
Okay.
Onyash.
I would put Nyash. Number 4, I would put this other guy called, I'll put Abbas hapo.
Okay.
Number 3. Oh damn. Number 3, I would put anaitwa Jumse.
Gani?
Is this rapper?
Tupatie a bar or something, man.
I would put what was he called? Jina yake inapotea.
Ngoma.
Okay, number 2, as you think of number 3.
No, number 2 I would put Johnny. Number 1, because Johnny, one of the best albums ever compiled.
Okay.
Hey.
2015, man. Hiyo album ilikuwa inaitwa nini?
One of the best albums
Yeah.
Tulisikizaga na msee like a million times.
ever compiled.
Hiyo album ilikuwa inaitwa nini?
Bro.
Yes. Number 3, I'll put Giuliani.
Yeah, oh, okay.
Waniga kuna watu wanaandika, man.
Number 3, I'll put Giuliani.
Yeah.
Yeah.
Yes. It was Giuliani.
Okay.
Yes.
Na mimi
Number 2, I would put Johnny. Number 1, I would put Kali. Because Kali, yes.
Unajua kuna raha zitazusha mimi na wewe tumechagua
The broadness. I know. I know.
Wait,
iko tu sawa.
Kali.
sikusema Kali, sikusema Kali. Ah, Kali, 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 Kali. Unajua the reason why I think mind yangu imepass Kali because unajua hizo moment tumesema wase walikuwa like wase walikuwa like So like unaweza tell who is who, but you
Yes.
Mm.
see right now nigga ako alone.
Exactly. And that's
So I can't tell, sijui kuna nipata.
Oh, ameacha competition na mbali sana.
Like there's no, he got
exactly.
Yes.
Like if you don't put
nobody, he got nobody.
Both work ethic wise na
exactly.
Yes.
If you don't have him at the top, it's because yes, he's a perfect example of it's lonely at the top.
He got nobody. So yeah.
Yes.
So ni hard kutell mazee mse akitokea ama.
By
But hawa si wengine nimetaja mazee, kulikuwa na Abasi hiyo time, Chiwawa, kulikuwa wase wa noma, unaona.
yeah, something happened along the way. Mm. Mm.
So
Mm.
But me I think unajua saa ingine hata si blame mingi ama youngin wakiwa ati hawana respect for wale wase walikam before, cause na believe sisi tunafaa kuweka hizi history pia za mziki ya live.
Yes.
Like tu nimesema mara mob juu even me as a person I think nafaa tu kuanza. Kunafaa kuwa tu na museum. Unaona nilipeleka wa junior wakacheki mazee stories za Raila, like hiyo ni like a year ago pale tu museum, wanaona Oburu alifanya hii, wanaona Kenyatta, wanaona nini.
Ki Hall of Fame, eh? Mm.
So Yangi akikuja sahii anafikiria yeye ndio kusema. Unajua si tulikuwa tunasikia hizi story, tunasoma gazeti, tunafanya nini. Angalia majuu, BET every time wana celebrating history ya msanii mwingine mwenye LL Cool J amecelebratiwa juzi kwa Hall of
Mm.
All time achievement.
Fame. Mpaka inabidi Lil Baby aelewe huyu msanii ni nani na amheshimu.
Yes.
No matter how much uta respect Drake, huwezi disrespect Wayne juu unajua the story.
Kweli, true.
So I think Kenya tunafaa kudo more in shedding light kwa stories za historia ya mziki pia. Hata sasa maybe kuna mtu anaenda kujua kitu siwa leo, juu tumemtaja hapa.
Yeah.
Yes.
Wallahi.
Kuna mtu anaenda kugoogle leo angalie kina Johnny ni akina nani, of which is okay.
Mm.
So anytime tunapata hizi chance ya kudutuka hizi ni poa tu educate wase tu ndio wajue kuna hierarchy man, na no matter if you become greater wewe ndo unasema saa hii huwezi kuna wale bana.
Kuna wale walio.
Mm.
Kule ilitoka.
Kuna kule walitoka.
Okay. Yeah, interesting.
Yeah, man.
So pia wewe ukiwa out there, give us your top 5, man.
Give us the top five.
Yeah. Man. Nini? Because mi niko sure kuna zile raya zitakuwa, Mwafa amesema hivyo je. Raya zitakage niseme.
Yeah, see.
Ni give credit to Kali, but to me that dude, because Musa Baga, like I'm a hip hop fan, like a
Yeah.
Yeah.
hip hop fan, like every place ukinipata nasikizaga tu rap, and I'm listening to a lot of rappers.
Mm. Yes.
Yeah.
Mm.
And that dude to me, like, sikuwa na expect that level of talent and still that level of success.
Mm.
Unacheki?
Yeah, man.
Mm.
Yola like na expectigi at some point watu wanataka some watered down shit. Of
Yeah.
Yeah.
course atadu hizo akinaembesha kufurahisha kila mtu, and then when the dude does something for rap fans akina Rada Safi,
Yes.
Manze.
Mm, mm. I think he's an embodiment.
you're there like damn.
Unachekia watu wote umetaja. He's an embodiment of all those now. And then now the timing it, ile time alikuwa anafanya music, pia internet ilikuwa ina blow up.
Yes.
Yeah, true.
So maybe wangego toe to toe na my from number 2 to number 5 if now kama ingekuwa their music was being easily accessed,
Yes.
Yeah.
because unajua tena even kuwa msanii, those times ulikuwa unafanya music and then you have to sell your music on the other side manually,
Yeah, uende kiss
Man.
lazima uchape rodi na
haga ya presenter.
Manze.
nini. So also Kali is lucky.
Hey, mi nakumbuka hizo lap.
Yeah.
Kali hata kitoa ngoma sahi sijui Khali Cartel sijui nini, habishi mlango sijui station gani.
Manze awase.
Yeah.
Unajua akona his own social platforms of which zime become kama ni media house zake as well.
Yeah, man. True, man.
So
But knowing also the history na mahali kitu ilikuwa around 2006 2007, I think wasee wanafaa kutu thank sana cause we made it possible for it to be like that sahi.
yeah.
Cause ukiangalia hiyo time hip hop rapper ungeweza patikana kwa beat ya Kapuka, unafanya nini huko? Hata ungeweza make hiyo mistake.
Yes.
Ilikuwa ngori.
So for us kuifanya ikae juu many, many I think after the hata hiyo tukianza kuduna Jikon, tuliduma ngoma na kina UB, tuliduma ngoma na wasi walikuwa na termed as extreme hip hop. Hata JA nakumbuka mpaka hii time akuja kududu Mbala remix, anaulizwa alikuja grandpa, what are you doing?
Yeah. What are you doing? What are you doing?
But so unaona inafika hiyo point wasi wanaona oh, kaka anaweza enda adu Besha Shiga na bado akuja adu the deepest hip hop wajinga hao, akipasha gavana is still termed as a hip hop artist. Hiyo time ulikuwa ukideviate kidogo wewe ni sellout.
Yeah.
Ndio maana unacheki hata akina Toxic, Atapiga tu hiyo, lakini ataitwa kolabo fulani kesho ya dancehall hivi, beat na sound hivo, but atadu tu cause now it's like
Ni business still, ni hustle.
the diversity in us, yeah.
Okay. Yeah, so nilikuwa naambia tukimalizia, kulikuwa na hii story: Singapore passes law allowing caning for convicted scammers, offenders to receive 6 to 24 strokes. Scammers. So nisha tunaweza kuwa tunaenda pale Kamiti tunazililisha kwa scammers wengi si wako Kamiti jo.
Yeah, maze.
Unajua, I mean, like,
Msana tandika life but
Where are the whips?
yeah. So unachekiaje hiyo 6 to 24 strokes jo?
Hey, hey, that's nice. That's amazing. That's amazing, man.
Yeah.
That's amazing.
na hii bili ya nini ilikuwa inasema nini, bro?
Hey.
Bill ya
Hii bili ya hii sijui juzi imekataliwa. Unajua mi sikujua in depth ilikuwa inasema nini.
Cyber Crimes Act, hii kitu ilipitishwa 2018, that's the reality. Hii ingine ya saizi walichange two stories za child pornography, which they made it more clear. But hiyo hata hiyo story ya fine ya 20 million ilipitishagwa na Uhuru jo. Ile tu wasee hawakuwa rada because it's so hard to implement it that it's always existed and never existed at the same time. Yes, it's that hard to, I'm not even losing sleep about it. Najua vile wasee nimechikia wasee wakilose sleep 'cause kuna uboy alienda kwa Obinna Show akabaki ameidu, but alidu from hiyo kufikiria imepitishwa na Kasongo. The minute utajua ilipitishwa 2018, it stops scaring you because it's always been there.
It's always been there.
Yes.
So hatujakuwa free in short.
Can it be misused?
Ni venye tu action hazijatekiwaga kwa watu wamekuwa kidu hivi.
Yes. Sijua kitu happening na politicians wa Kenya, they are very short sighted.
Yeah.
Saizi si Matiang'i alienda interview akabonga vile, "Oh, you should not control the media." Sa akamkumbusha, budo ulikuwa na close TV stations time yako.
Manze, manze.
Ase au fikiria very short term. So wakipitisha hiyo bill hawako wanafikiria that at some point another person will misuse it. So, but hii bill imekuwa all along, it's been there.
Ah.
So the only thing is it's never been implemented. So now since hatupendi Kasongo, tuna expect Kasongo kuimplement, but the person who actually signed it, it was signed using a left hand, and that was Uhuru.
Ah. We.
He left it there.
Yes, and he left it there. So if there's someone to blame ni Uhuru, but now no one wants to blame Uhuru.
You single-handedly left it.
Kila mtu anataka kublame. Yes, hii ira ingine kile imeduni ye ameongeza. Yes, the only thing nani
Yeah.
Single-handed.
ameduni, wameongeza vitu kadhaa hiyo pornography, wakaongeza nini tena, wakaongeza history ya phishing, scamming, hizo like wameongeza a few things, but the actual thing, and that's the reason why nashindaga nikiambia wase hata saizi vile tunachukia Kasongo, tusipitishe kitu yoyote ile itakaa kutuuma matako baadaye. Kumbuka another thing that happened time ya Uhuru ni after elections zilikuwa nullified, what did the government do? Ilienda ikasema manual voting, si lazima digital. Nakumbuka si lazima history ya biometrics.
Yes. Yeah. There's a time. Yeah.
What did that do? That opened up space for rigging.
Manze.
2027 kuna mtu anataka rigging? Hakuna mtu anataka rigging. But can it be rigged? Because hakuna, 'cause kutakuwa ni manual voting. Yes.
Yes.
Everything that you pass, think beyond yourself.
Of course. Yeah.
Don't just think jiangu saa hizi unapitisha tu vitu. Kusaizi hii story nini wako naanzisha hii ya IEBC ya biometrics za macho, tulizusha ikakataliwa. But to me ingekuwa tunaweza chukua biometrics za mikono na macho, hakuna sasa mse anaweza sema anadu manual. Utaniambia wewe fingerprint na macho hazionekani, wewe rudi home au exist.
Yeah.
But unacheki tulikam tukasema, "Oh, manual voting, manual voting."
Blanda.
Rega Kasongo hiyo time iko huko kwa background iko
Blanda. Kwa zile za aha.
hii siku moja neza I can take advantage of this. So a lot of stuff zile tunado, and I think that's the mistake Kenya tumekuwa nayo. We always think if I'm winning, I don't care about the losing side, and we forget that one day you might be on the losing side. Nacheki. So a lot of these bills and what, that's why I'm not losing sleep over your bill.
True, man.
Why? Because when I heard it's always existed, I was there like, oh, okay, it's always existed, wacha iendelee kuexist. Zile vitu zile zikihappen tutazipigania kwa court na if we need, but it's always been there. Like the big chunk zile vitu zimejamisha wase have always been there. Nacheki. Yeah.
Crazy, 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 crazy,
Noma noma.
So Singapore, hebu rudia hiyo nini ya Singapore tena.
crazy, crazy.
Itakuwa hiyo kama wewe ni scammer utakuwa ukipatiwa 6 to 24 strokes.
Yes.
That's what's up.
Juu kama unanyorosha watu.
Inafaa tu. Hata huku mtaani inafaa tu hivyo.
Pia unyoroshwe.
Nyorosha
Hata huku
Unaponyorosha pia.
pia.
mtaani.
Pia yeye unyoroshwe jo.
Unanyorosha.
Yeah jo, yeah.
Eh, jo.
Russian.
But siku hizi kuna mahaters jo, una post ngoma hata ijapita dakika moja.
Eh.
Juu mimi nakumbuka kitambo for us ilikuwa hard kukutana na hater, juu ni hard mtu akwambie negativity mbele yako. Juu ilikuwa lazima unione live uniambie Rezi, hiyo ngoma yako ni ya udu.
Yeah.
Lakini sasa hata msee hajasikia asha comment na unapata ni masudo nini. So mi hata muambia wasee jo, usi feed off sana hiyo story ya mtandao. Na reason nilijua internet is not a real place as much as kuna part of it yenye sawa ina run things.
Very true.
Ni ile time ya hii nilienda issue ya kina Sauti Sol and niliona that week yenye Chimano alikuwa anakuwa anapashwa na wasee karibu kila mtu. Tema alisema Bien ashiki simu zake sijui nini hiyo story.
Mm.
Wakaanza kumwingililia na story yake ya hizo zingine. But going to the show hakuna mtu alipigiwa nduru kwa huyo msee. Sana nilikuwa najiuliza hawa watu 10,000 hawa ni wagani? Si watu wale watu last week walikuwa na.
True fans. True fans.
So kuna hiyo kitu ya ground na kuna hiyo kitu ya actual.
Mm. Mm.
Na naweza share hii pia na wasee tulikam nao kwa game wenye pia wana watch. Cause nilikuwa nimekaa na wengine but wanaogopa kutoa ngoma just because of hizi stories za views and all. Juu unaangalia umetoa ngoma yako leo iko na thao na kuna new gen mwingine ametoa jana ako na 1 million. So as an artist mwenye ulikam kitambo ume respect yako unaona shit, hii ni blunder. But mi waambia wasee kitu moja, unajua watu thao ni wasee wangapi? Leave alone the views, angalia likes. Juu ni rare msee aende ati anakulike sana mpaka aende atafute sudo zingine tatu wa like hiyo same video yako.
Kiwaweka kwa room.
So mi nikionanga 1000 likes in my video na kuanga already na ile akili ya wasee thao, no wonder hakuna show yangu hata hizi napiga sahii tunaweza enda kwa club uone wasee wajajaa.
Ni watu wengi sana.
Yeah.
So naweza assure msee, we niite hapo ndakuletea wasee thao ama niite pale cause ni real.
Mm.
Hiyo ndio reason I think tutaboa wasee cause sisi hatukuwahi jali views man. Juzi ndo hata nimeangalia vitambi kumbe iko na 100K views, nani ajui hiyo song?
Yeah. Yeah, man.
Hata mapepo hivyo ndo kunaendanga ndo zimefika 1 million sijui juzi juzi, unaona? So si tulikuwaga na another avenue of pushing our music na nikaa tutaka mkumezesha wasee. Kuna wasee wana set views na kuna wasee wana get genuine actual views. Ndio saa hiyo story wasee ni wengi wako kwa mtandao, yes, but kuna vitu ni outrageous sana.
Yeah, man.
Kuna msanii mwingine wa TZ alibaingi views, sitaki kumtaja, alafu ikagongana na love ya ukweli, ngoma ili happen kukua kali. So within the third minute ngoma ilikuwa na 6 million jo. Juu unajua sasa hiyo love inagongana na ngoma ni poa, alafu uliingia kwa usha buy, usha prepare 3 million views. So achikizi vitu zina control game. Na hata mimi kuna siku ilini disturb sana, nilipata ngoma ya Wayne ndo iko 100K, ndo imekuwa imetoka tu.
Man.
But without regarding the time ili ni disturb tu ati 100K. So nikajiambia kama mimi ni msanii na hiyo story ya views imefanya nika think some type of way, inamaanisha hii kitu imekuwa powerful.
Yeah.
Msanii anaweza skip ngoma yangu juu anaona iko na so 8, aanze kuijudge kabla hata isikie. So I think wasa wanafaa ku live beyond that na jue tu manze, when you see wakwe watch share, hiyo ndo reason itaipeleka pale mali inafaa kufika. Na ni sad that hata mapresenter wengine wanawapelekea ngoma sasa kwambia hii ukiongeza kiki shindo huyu msee nini nani anafaa ingia aicheze.
Eh, watu wako na za ovyo.
So yeah, mimi bado naweza sema according to vile naona industry iko sahi na mali na feel tunafaa kuenda, tunafaa ku raise above vitu kaa hizo.
But izeni jo, hii ni story sikuwa na plan kuwauliza, but nimeicheki nikafind ikiwa too interesting. Tulikuwa tunafaa tushamaliza. So kuna msa alikuwa amepost, "This is not Shanghai in China or New York City in the United States. This is Nairobi, Kenya, setting the standard in Africa and beyond." So nachiki hapa, wachikini expressway, yes? Ushaonaga aerial shots za California?
Hebu cheki hii place vile inakaa. Si amesuka jo. Lakini kuna kaa hivi, si ndio mahali hapa.
Yes, kuna kaivo, eh. Kile nauliza ni mshaonaga aerial shots za California na New York?
Hey.
Ah, California especially.
Yeah.
Hizo ni nukaagaje expressway?
Confusing.
Like this on top of this on top, sindio?
Yes.
Mm.
So leta niendelee na hii post.
Ma spirals.
Mm.
So ukienda juu unaona, "No one with a brain is going to think this is this image of one expressway and three tall buildings is Shanghai or New York. Steki, stop embarrassing yourselves and the rest of us." Sa kitu ime hurt feelings
Oh.
Do it for yourself, man.
zangu ni cheki, kitu ime hurt feelings zangu ni mlami amesema hivi, mpaka imebidi niende niangalie huu mlami iko wapi.
Yeah.
Ni mlami.
Nikapata raya inaitwa Hamilton, iko Diani.
So at least ni raya iko Kenya. Kwa sasa jo, but waso nikatiaga sana na hizo story ya this is not New York, this is not Buda, majuu iko mbele like
Man.
Na si ndio kitu unasema hiyo wase kuchanuka baadaye, vitu kufanyika baadaye mpaka
I think the best way comparison.
yeah.
wase wamezoea shida mpaka ukiona kitu wase wana celebrate vitu zenye I think
I think the best way ina happening all the time. Just watch marathons. To take you to Frankfurt, itakupeleka Berlin, kutoa hapo ikupeleke Chicago, ikutoe hapo ikupeleke New York, Boston, uende London, Adelaide. And those are 2 hours. Inakupeleka 2 hours of masterpiece, engineering masterpiece. As in mse, unaweza kimbia wapi 2 hours from Nairobi and then uone kila kitu nakuao. Eh? Utaona tu sikojoa hapo, usifanye nini, ufanye nini, some that place na nini.
no.
Uplace Kipchoge, if you've not looked around other than him running na nini ama akina Obiri, uone tu vile tu your town iko planned.
Yeah.
It's not even about the expressway. Like yo, that place is beautiful, man. Yani amekuwa
Sasa tunashtuka expressway tu.
ah, milioni ingine hapo hivi.
But wenyewe unajua vile hii barabara ilikuwa, huyo msee ameshtuka pia.
Man. Bado sana. Yeah.
Ah,
Msa ameshtuka lakini
But we appreciate.
is it a step in maybe tunatry kiasi, but
Yeah.
ukienda hata nini Shanghai jo.
Tuko nyuma sana.
Alieka
Tuko nyuma
Tuko
Shanghai hapo.
sana.
nyuma sana.
Bado sana, bado.
unajua sasa kitu fani ni akina Shanghai hizo sasa zinafanya hata US ukaocha.
Hii. Manze.
So since umebonga juu ya Shanghai, angalia jo hiyo barabara jo.
Eh.
Compare na expressway jo.
We
Go back to hapo wasaocheki jo.
Yes.
iko wapi? Ni clip.
Yeah, wacha niitafuta.
Ngoja.
I think ilikuwa nini?
Alafu kitu fani, barabara za Kenya huwaga grey.
I hope itakuwa kwa watch history yangu.
Manze.
Unajua unaenda nchi zingine una baro inakaa hapa black jo.
Yeah.
We. Oh, ndio hiyo, ndio hiyo.
Quality.
Hii express wenye ina flood hapa. Eh?
Yes.
Quality.
Ina turn kuwa swimo.
Eh, hii Shanghai naweza nini?
Tunakwambia hiyo Shanghai unaweza potea jo.
Hii hata naweza shtuka sana msee akiona na Shanghai.
Nakwambia ukiingia huko unafahamu usishangae. Hiyo ni
Sasa barua.
Unacheki jo. Hiyo ni baro.
Hey, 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 hey,
Hiyo baro, mi kuna baro siwezi drive. Hii nataka tu taxi.
But sasa unaona bro, inarudi pale pa kuona kwingi. Unajua ukikuwa locked into your area code bro.
That's crazy.
Sasa kuna mtandao I think wasa research. Wasa wajue knowledge bro, imerudi kwa knowledge.
People, exactly. That's what.
Juu unaona bila huu mse amepostia ukimshow ukimwekea hii video hapo chini hata anaweza toa hata hiyo post aliweka.
Hiyo tuko tu mmoja tu, ile tani ya university.
Alafu siku hizi nafikiria ikikam tu barabara kama hiyo unaweza sema this is not Rome, this is not Berlin.
Yeah.
Usiseme this is not Shanghai, this is not Shenzhen. Hasa wanadu vitu za ajabu. Usha notice kuna hii city, ushacheki city moja ile ati haujuagi uko level gani.
Hey, kwanza Shenzhen ni noma. Hey.
Atunakuaga uko top floor, kumbe uko ground floor. Uko ground floor, kumbe uko top.
Yeah, they have even trees, they have trees,
It's a very wamedu,
Ndani
what?
unaijua hiyo?
ya nini?
Yeah. As in first floor ni one town.
Eh, huko juu.
Alafu unafikiri uko nini ground floor.
Eh, yeah.
Kumbe uko sijui wapi.
Cheki vile unaweza cheki tuseme ni wapi?
Uko kwa rooftop actually, uko rooftop.
Hapo Mr Price ukiingia, hiyo ni like first floor. Ukienda tena ni kama street ingine uko kama INM hapo whatever.
Ngori sana.
Si vile tu wote hujui uko kwa building moja.
Yaani wasi walikaa chini wakasema tunaenda kudesign city ile hautajua uko wapi.
Mpaka
Yeah.
So unaweza commit suicide bila kujua tena commit. Like we try kuimagine that level of ingenuity. Sa hiyo sisi Kenya tunatengeneza expressway moja.
Sasa hiyo mode of transport ni wewe kusema tu mahali unaenda inakufikisha.
Hiyo ndio kupenda nchi.
Yeah.
Yeah.
So kitu moja like interesting ni unakuwa ulikuwa umeniuliza juu ya Cape Town. Cape Town uko naicompare na Mombasa. 'Cause nacheki Mombasa imeshikana na Indian Ocean, Cape Town imeshikana na inaitwa Atlantic. And one of the things ile nili notice, I think was wife ndiye aliniambia hiyo kitu. Kenya unapataga hoteli imechukua a public beach. Majuu hakuna hiyo ujinga. Like okay, ati majuu, Cape Town hakuna hiyo ujinga. Beach iko accessible to everyone.
To everyone.
So ukiwa kwa hoteli, if you want to use the beach, you'll have to walk to the beach.
Nice.
Achiki vile sisi nakuwaga Sarova Sands and Beach Hotel, ile like Sarova Sands wamechukua beach.
Oh, sasa umechukua hiyo
A beach should be public, unajua.
True that.
And maintained by the government.
Yeah.
Mi nilienda kuchukua picha sijui ni hapo ni billionaires ama ni millionaires hapo Malindi.
Yes.
Nilikuwa na Masai jo.
a beach should be public.
Yeah. Pia mi nimeisema nikasema like, oh shit.
Yeah.
Are we talking about something else?
Mi niliambiwa usipige picha hapa, enda huko.
Yeah.
Enda huko. Like damn man, niko Kenya.
Yeah.
Hii mchanga yenye nimekanyanga na hapa ni deep. Ni kama hii yenu si bado ni the same.
Yes, yeah.
So
But oh damn, unajua tumekuwa jo over 3 hours jo.
Je.
Asanteni.
yeah.
Yeah, kabisa.
Asanteni. Alafu tukimalizia hata turemind wasee jo, mambo ni marefu jo.
Mambo ni marefu.
Je.
Banger out now, si ndio?
Yeah.
One of the biggest videos right now.
Kalikamata.
Ingia YouTube icheki Mavo on the beat hapo.
And tell a friend, tell a friend, si ndio?
Godi Tena. Godi Tena by the way pia ni msanii na anadufiti. Mad G hapo. Mr. Dr. Sita mwenyewe.
Noma sana.
So Kenya tunaweza sema ni mwingie tu YouTube, mwatch hiyo video, mshare, msubscribe kila mahali manze, alafu more coming man.
Yes, sir.
Yeah.
True that, true that, true that, true that, true that.
Ndo tume-re-up na unajua ni kubaya, ni kubaya.
Yeah.
Kuna time Sita alikuwa anajitaga Kingmaker.
Yeah, man.
Yeah.
Hiyo ndo kenye si udu yenye wase wapendagi, si upenda kubring wase on.
Yeah.
So hiyo tu ndo sisi man. Juu si hatukuwagi selfish leaders, so tukiwa huko juu tunahakikisha tumepanda na wasee.
Kabisa.
So big up kila mtu. Nimeona wase wa Jipuko ametoka, jeshi imeshatoa kichwa, watu ni wengi.
Hatari sana. Hatari sana. Hatari sana.
Au sio niga, unless kuna kitu nataka kusema, mimi nimemaliza.
Kitu fani ni nimeambia nani ati kuna event niko na happening today, isha happen tayari.
Maze.
Tukifanya podcast. But ni poa tu.
Yeah, man. So like, imekuwa while. Yeah, imekuwa while, imekuwa miaka kadhaa niki try ku fight back, mazee nirudi on my feet, najaribu kupiga hii mziki, unaona. Bradhangu Rezi akishughulika pia na mambo zake, same pia na mimi, kila mtu anang'ang'ana life yake, and fortunately mazee God amecome through, nikaweza kufungua studio. So I have a studio mazee hapo hivyo Mirema Drive hapo inaitwa Visita Records.
Okay.
Okay.
So right now studio ni Visita. Mi personally saizi naitwa Dr. Sita. So ukikuja pale unakuja Visita Records kwa Dr. Sita. Na kila mtu welcome, welcome.
Natibiwa.
Alafu just to clear up mazee, hii beat ya Mambo ni Marefu, Mavo, by the Mavo amekuwa mtu wangu kutoka kitambo sana, hata before kuja Nairobi, na amekuwa akisupport sana the sound, amekuanga fan sana wa the sound, na amekuanga yani number one vigilante wa the sound.
Yeah.
So watu wanauliza hii beat ni Sita amemake? No, sio mimi, ni Mavo amepiga kicks, snare, hi-hat, kila everything ni Mavo amedo.
Mavo on the beat.
And tuendelee hivyo hivyo. If you're a producer na sound imekubamba, tupige kazi, tufanye mambo. Ukitaka kujua mbili tatu kuhusu the sound, ukitaka presets, ukitaka whatever, just contact me mazee. Tujenge industry mazee.
Okay.
Yeah, man.
Kabisa.
Ye umesikia? Iko Nini.
Iko nene.
Iko nene.
Iko Nini.